Mimi nakwambia ukweli kabisa, kila siku ya Mungu inavyozidi kuongezeka, maisha yanazidi kuwa magumu. Hapa kuna watu miongoni mwenu hata milo miwili kwa siku hamwezi kula. Tulia kamanda, tulia kamanda, tafadhali naomba tulivu. Hali ni mbaya sana ya maisha. Na ndugu zangu, hii hali sio ya Mungu. Hii hali tumesababishiwa. Tumesababishiwa na CCM. Kwa tunapoomba ushirika wa kupigana, tunapoanzisha operesheni za kichama za kudai mabadiliko, mnatakiwa kuunga mkono. Kuna watu hapa huwa wako bize bize, eti yuko bize anaangalia mpira. Kama kuna kitu naomba usiku na mchana kife, ni Simba na Yanga. Nakwambia hakuna kitu kimekuja kutumika vibaya kufanya watu wajinga kama Simba na Yanga. Vijana wote huku mjini wana t-shirt za Simba na Yanga, lakini hawana t-shirt za kulalamikia maisha magumu, hawana t-shirt za kudai katiba mpya wala tume huru ya uchaguzi. Hawapo. Kukiwa na mpira mnakodisha mpaka magari. Niliona sijui Simba Day, nimekutana na kosta zaidi ya 20. Watu wanakwenda kushabikia mpira, maisha yao ni magumu, watoto wao hawaendi shule, wazazi wao wanaumwa, hawana kipato. Eti siku hizi ukitaka kuita mkutano wa hadhara unaulizia kama hiyo siku kuna mpira. Eti kama kuna mpira viongozi wako wanakuambia mheshimiwa, kesho UEFA inaanza, tusiitishe mkutano, tusubiri kwanza hiyo siku ipite. Kwamba mpira una maana nchi hii kuliko maisha yenu. Hakuna watu mnavunja moyo kama nyie. Na ndio maana wenzetu wengine wameamua kwenda CCM, si kwa sababu ni wasaliti, wamesoma ramani wakaona nyie hamueleweki. Nakwambia uongo. Mtu anakaa anateseka, anakwenda jela, anaumizwa, hawezi kuajiriwa, akifanya biashara zake zinaumizwa, anaona kwani nini? Watu wenyewe hawa. Haya maneno alisema Silinde bungeni. Tuambie Silinde, umepoteza heshima yako, umepoteza hadhi yako. Silinde akasema kwa watu gani? Kwa watu gani hao? Hao nikiwapa pombe, nikawapa mahindi, wanipigia mimi makofi, na ukija wewe wanakupigia makofi, ngoma draw. Watu gani hao? Kwamba leo mpira nchi hii una muhimu kuliko maisha yenu. Kwamba leo siasa za kuwadaa, siasa za maigizo, mnajua haya ni maigizo na mnaenda. Alafu mnasema mheshimiwa, sisi tulienda tu tulipewa 5,000 5,000, basi na mimi niende tu nipewe milioni 500. Si kila mtu ana bei? Hakuna mtu ambaye hana bei. Kuna shida kubwa katika fikra nchi. Nina wasiwasi kwamba hata Chadema siku ikishika nchi, kama nyie wananchi mtaendelea kuwa na mawazo haya, Chadema wanaweza kugeuka kuwa wezi. Nakwambia ukweli, anayefanya kiongozi aliyoko madarakani kuwa makini ni mwananchi mwenye uelewa na taifa lake na mambo yake. Unajiuliza tunawasaidiaje? Mimi nilikuwa napiga mahesabu ya ratiba yangu, nimegundua sitapumzika mpaka mwezi wa 11 mwakani. Yaani leo sina siku ambayo haijajaa kazi za siasa. Mimi ni mwenyekiti wa kanda na mikutano mitano mfululizo Arusha. Nikitoka hapo niende Ngorongoro, nitoke Ngorongoro niende Tanga, nitoke Tanga nirudi Kilimanjaro, nitoke Kilimanjaro niende Manyara. Unaangalia saa nyingine watoto wako unalia, unasema ni kazi gani hii nilichagua hii? Alafu watu unawapigania kwao mpira ni wa msingi kuliko kazi ya siasa. Siasa ndio inaamua maisha yenu. Siasa ndio inaamua mishahara ya polisi. Siasa ndio inaamua mishahara ya daktari. Siasa ndio inaamua bei ya bidhaa dukani. Siasa ndio inaamua nauli ya daladala. Siasa ndio inaamua bei ya petroli. Siasa ndio inaamua bei ya nguo uliyovaa. Siasa inaamua umuoaje mke wako. Siasa inaamua umsomeshaje mtoto wako. Siasa inaamua utembeaje barabarani. Siasa inaamua uishi vipi na jirani yako. Siasa ni jambo la msingi duniani kuliko jambo lolote. Lakini watu hawajali kwamba inaitwa mikutano ya kisiasa. Mnabebwa na malori, mnapelekwa na mikutano ya CCM. Kuna watu wako bize, hawasema hii mikutano ya Chadema, mimi niko Chadema hata nisipoenda. Inapoitwa mikutano ya hadhara tunakuja kutiana moyo, tuko pamoja, bado tunatembea pamoja, bado tunaishi pamoja, bado tunafikiria pamoja. Ni muhimu kujali. Sasa tunasaidiaje nchi? Mimi nimewaambia mkutano mkuu leo, na nasema hapa, mimi sitakimbia tena, watakimbia wao. Mimi sitakimbia tena kabisa, sitapitia yale machungu, kwa vile sitaishi miaka 200. Zamu hii, zamu hii, zamu hii utanipiga risasi, lakini utanionea. Yaani kati ya risasi na kuonewa, tachagua risasi na sio kuonewa. Polisi sikiliza, usalama wa taifa sikiliza, na nitaongoza watu hawa kama nyinyi mtakuwa mko tayari. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji. Hawa watu hawajabadilisha kanuni, hawajabadilisha kanuni wala katiba. Na kwa sababu wamefanya utafiti, wameambiwa mkienda kwenye uchaguzi upinzani wanashinda nchi kwa 70%. Hawatakuwa waadilifu. Wanaweza wakawa waadilifu baadhi ya maeneo, baadhi ya maeneo, kwa sababu kupeleka message kimataifa wako huru. Unaona mambo wanayofanya sasa. Umeona walichofanya juzi Mbeya, walikuwa wanatuma salamu, wamekamata viongozi wetu wote, kwamba sisi tunaandaa maandamano kama ya Gen Z Kenya. Yale maandamano ya kuandaliwa na chama cha siasa yameandaliwa na umaskini. Vijana wamefuatilia bunge, wakaona Ruto anachemka, wakaingia barabarani. Kamata viongozi wetu wote. Ile ni message. Wamefanya makusudi kwamba siku ya uchaguzi tukikamata viongozi wao wa bunge wote, wananchi watafanyaje? Kenya Ruto hawezi mkamata Raila. Akimkamata Raila nchi inawaka moto. Hapa sisi tumepigwa risasi. Sisi hatuwezi, mimi siwezi kulaumiwa na umma wa nchi. Siwezi. Mungu ni shuhuda. Nimefanya kila nililoweza. Nimepigana kila nilivyoweza. Nimetamka maneno magumu kila nilivyoweza. Nimegombana na rais, waziri mkuu, mkurugenzi wa usalama wa taifa, IGP. Nimekwenda lock up mara nyingi kuliko mtu yeyote nchi. Nimekwenda magereza kwa ajili ya watu. Mimi sina deni kwa Mwenyezi Mungu. Nyie mna deni. Nyie mna deni. Tulipoumizwa, Lissu alipigwa risasi nchi, mkabaki vijiweni mnajadili. Mimi nilikimbia, mnaniambia mheshimiwa, mbona umekimbia? Rudi. Nilikuwa jela, mlifanya nini? Peoples, nataka turudi Arusha 2010. Na hiyo tunaanza leo. Na wiki yote ikiwa ni lazima tutaongeza mikutano mingi ya kuhamasisha watu ya kwamba hali tulionao tunatakiwa tuwe wakali kuliko tulivyokuwa. Wamasai, angalia walichokifanya. Ile inaitwa tipping point. Tuwe Hapa hatutoki. Siku ya kwanza, ya pili wakazuia chakula kisiende, hapa hatutoki. Wakamtuma Milia kaongea nao, ndo Kabudi aje. Jana wameenda, mama amesema hapa hamtoki. Aliyesema atoke alikuwa nani? Anko mama. Na Wamasai, sikilizeni, hiyo wamewaachia kwa muda, mpango bado uko pale pale wa kuwatoa. Wanasoma ramani kwa sababu sasa ni high season, wazungu ni wengi porini, ujumbe unaenda, wanasubiri patulie, wanasubiri masika ije, wazungu watakuwa wachache, watawatoa. Ili wasiwatoe, hata sisi inatakiwa tushiriki kazi ya kupigania haki za Wamasai. Usipofanya hivyo, siku ukinyongwa, haki yako haitapiganiwa na jirani yako. Kuna mchungaji mmoja Ujerumani, Nimla, alisema hivi. Alisema Nazi walipokuja waliwachukua kwanza trade union, jumuiya ya wafanyabiashara. Mimi nikasema mimi sio trade union, hawa ni usu. Wakaja wakawachukua Katoliki, nikasema mimi sio Mkatoliki, hainihusu. Wakaja wakawachukua jumuiya nyingine ya labda ya wakulima, nikasema mimi sio mkulima, hainihusu. Wakaja kunichukua mimi, nikageuka nyuma kutafuta msaada, nikagundua wale waliochukuliwa mwanzo na sikuwapigia kelele. Kama ningewapigia kelele wangekuwepo, pengine leo wangenisaidia, na yeye akachukuliwa. Kuna kelele mnafikiri haziwahusu. Zamani walikuwa wanatekwa wanasiasa, sasa hivi wanatekwa vijana ambao sio wanasiasa, mpaka watoto wadogo. Mlisikia watu wanatekwa mkasema hizi kelele hazituhusu. Wewe kaa kwenye geti yako, jifungie na biashara yako, wewe ni tajiri. Ukisikia mtu ametekwa Uswahilini sema haikuhusu. Kuna siku atamchukua mke wako, utataka yatuhusu, utasema haituhusu. Hakuna mzunguko wa ubaya ambao hauna malipo, kama ambavyo hakuna mzunguko wa wema ambao hauna malipo. Kila mtu atalipa. Wafanyabiashara hawa wakati machinga wanakimbizwa walisema haituhusu, leo wao wanakimbizwa na TRA, haituhusu. Sijui umeelewa? Nachosema ni kwamba ukikaa kimya wakati mwenzako ananyongwa, wakati shangazi yako ananyongwa, ukitafuta msaada, hakuna mtu ambaye atakuwa na mambo yako. Ukiona mtu anaonewa, hata kama huwezi kupigana, sali, sema, kemea, piga kelele, ili angalau uwe na good karma, siku moja na wewe ulipiwe wema. Sasa nyie mambo mengi hayawahusu. Kuna watu leo, vijana wengi, msipofanya bidii wazazi ya kuandikisha watoto wenu, ukafikiri watajiandikisha, hawajui hata umuhimu wa kujiandikisha. Vijana wote kwenye pikipiki huko, kila mtu kama mtoto wako amefikisha miaka 17, 18 au atafikisha miaka 18 siku ya uandikishaji, wewe mzazi ndio inakuhusu kuhakikisha kwamba mtoto wako anajiandikisha. Kama haikuhusu, tukipata rais mbaya, mbunge mbaya, diwani mbaya, maisha yakawa magumu, hicho ndicho ulichokipanda siku ile ulipodharau masuala ya uchaguzi. Leo kuna maaskofu leo. Hebu niambie, sikiliza, mimi ni KKT. Nimefuatilia KKT imeongea nini kuhusu Wamasai. 80% ya Wamasai ni KKT. Kanisa la KKKT halijatoa tamko. Hebu niambie, watu wanahamishwa, wananyimwa chakula, wananyimwa maji, wananyimwa matibabu. Viongozi wa dini hapa ndipo mahali pa kuongea kimya. Mmesikia Katoliki wameongea, na wapongeza. Na wapongeza kimya. Unajiuliza, hizi dini zinamhubiri Mungu gani? Ndio maana vijana wengi wamepunguza kwenda ibadani. Upendo gani mnaotufundisha?
Wa kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Wakati jirani ananyongwa, wewe kiongozi wa dini haupigi kelele. Wewe amen. Kwamba unaniambia Mungu ni upendo, na unaniambia kwamba upendo, ukiwa na upendo kama wa Mungu wa kumpenda jirani yako kama nafsi yako, utaenda mbinguni. Alafu jirani yangu mtoto wake anapotea, wa kwanza, wa pili, unasikia mtaani wazazi Simiyu wasema watoto wao wanapotea, hawaonekani. Viongozi wa dini wako kimya, wanajua basta ya rais kuliko matatizo ya watu. Wanajua rais amezaliwa wapi, atasherehekea wapi birthday. Na hii inaharibu, inaondoa hadhi ya utu. Na ndugu zangu, ukishaua hadhi ya utu, hata hayo maendeleo hamna. Maendeleo yanapatikana pale upendo unapokuwa juu. Usipompenda mtu huwezi kuwa na ubunifu wa maendeleo juu yake. Sasa kama hata viongozi wa dini hawasemi, nani anasema? Maanake ni hivi. Maanake ni hivi. Wakristo, kuna mahali Yesu aliambiwa na wale Mafarisayo, Bwana, waambie hao masela wako wanyamaze. Akasema hao masela wakinyamaza, haya mawe yatapiga kelele. Wakupiga kelele ni sisi. Sisi. Unasema mheshimiwa, lakini mimi sio jasiri kama wewe. Mimi sio jasiri. Mimi nimechagua kupuuza hofu. Mimi ni mwoga. Mimi ni binadamu. Mimi na mke na watoto na wazazi na marafiki. Mimi sio jasiri. Mimi nimeamua kupuuza hofu. Ukipuuza hofu, ujasiri unakuja. Hakunaga dalili za ujasiri wakati bunduki iko mbele unapuuza. Mandela alisema maneno haya akiwa anafungwa maisha. Alisema hivi, sio kwamba sina hofu na hichi mnachoenda kukifanya sasa hivi, lakini nimechagua kuipuuza hofu, fear, uoga, kwa sababu ya mambo makubwa ninayotaka katika nchi yangu ambayo ni uhuru na utu. Nyie hapa ni waoga. Mnatazama viongozi wa serikali, mnawatazama kuliko hata mnavyomwogopa Mungu. Maboya tu hawa. Akija hapa mkuu wa mkoa, unaona wafanyabiashara wote wote wanakuwa kama wamevaa madera. Mkoa, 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 mkoa. Nani huyo? Unakuta kuna mwanaume mzima anaogopa mtendaji. Mwanaume mzima akiona polisi anaona kama ameona jehanamu. Na haya maisha yana uzuri mmoja tu, ambao uzuri huo kila mtu anaujua. Yana uzuri mmoja tu. Haijalishi wewe ni mwoga kiasi gani, kuna kitu utakao kikwepe, kifo.